Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni waja wa Allah na kwake ni marejeo. Tulikuwa naye dada yetu Halima Iddi Nassoro, lakini hivi sasa hatuko naye. Jana mnamo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2026 yupo katika miongoni mwa viwanja vya makaburi. Tulikuwa naye dada yetu Halima Iddi Nassoro, tulikuwa tunaishi naye, tunakula naye na tunafanya naye kazi kadha wa kadha, lakini hivi sasa hatuko naye katika ulimwengu huu, iko katika maisha ya barzakh. Sasa mimi na wewe tunajifunza nini hapa? Mimi naamini kama wewe ni mtu ambaye una akili zako timamu, unaweza kujiuliza, dada yetu Halima tulikuwa naye, lakini hivi sasa hatuko naye. Je, mimi nitaendelea kuwepo duniani? La hasha. Ili uweze kuishi maisha yaliokuwa mazuri hapa duniani na kesho akhera, kikubwa zaidi ni kupambana na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala uishi katika maisha ambayo kama alivyoelekeza yeye kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada yetu Halima, Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika maisha ya kaburini na maisha mengine huko huko haliko. Dada yetu Halima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushie na adhabu ya kabri, akuepushie kila ambalo ulipomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi pia wanadamu ambaye bado tuko hapa duniani, kikubwa zaidi ni kufanya yaliyokuwa mema ili tukalipwa yaliyokuwa mazuri huko akhera. Je, mimi na wewe ushawahi kujiuliza katika maisha haya? Na kama bado, kikubwa zaidi ni kuyakumbuka maisha ya kaburini. Maisha ya kaburini siyo jambo ambalo la kimaskhara. Maisha ya kaburini kiukweli ni maisha magumu na ni mazito. Kwa maana hiyo tumwombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dada yetu Halima Iddi Nassoro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo alipokosea dada yetu basi aweze kumsamehe, na pale ambapo alipopatia basi azidi kumpa. Na haya yote kama ulifanya juhudi hapa duniani basi kumbuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utalipwa yaliyokuwa mazuri. Kwa maana mimi na wewe tujitahidi sana kuyatenda yale ambayo alituagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia niwape pole wale ambao waliofiwa ndugu jamaa na marafiki. Hapa pia tuna kitu ambacho tunajifunza. Ndugu na marafiki, hakika kweli tulikuwa naye dada yetu Halima Iddi Nassoro katika nyanja mbalimbali, lakini hivi sasa ametutoka. Je, hapa namna gani unaweza ukang'amua kitu ambacho cha kujifunza na kuwapa pia faida watu wengine. Kikubwa zaidi ni kuyakumbuka maisha ya dada yetu Halima Iddi Nassoro ambayo aliweza kuyafanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba msamehe sana tena sana sanina ile ambapo alipokosea dada yetu Halima Iddi Nassoro alipokosea basi Allah Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake. Kikubwa zaidi wanadamu hivi sasa ni juhudi ambayo inahitajika ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wa kutosha kabisa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye huwa anasamehe pindi ambapo unapomkosea. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ukiona umekosea, basi rudi kwa Mola wako uweze kumwomba msamaha, pia na yeye yuko tayari kukusamehe. Unaambiwa ya kuwa kama uko tayari kusamehewa, basi kikubwa zaidi kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe sababu ya kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwape pole wafiwa, ndugu jamaa na marafiki. Kikubwa zaidi ni kushikamana katika nyanja mbalimbali. Hii ni Aqeedah Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mimi ndugu yako Bwana Salum Kambangum wa Aqida Online TV. Hii ni Aqida Online TV inakuletea habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakie kila la heri, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Shukran.